A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, tunaendelea na durusi zetu za kitabu hiki cha Bidāyatul Hidaya, kitabu kilichoandikwa na mwanachuoni mkubwa al-Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi, na tulikuwa tuko katika somo la adabul ghusli. Tulilianza lakini hatukuwahi kulimaliza. Kwa kopi yangu mimi inasema tuko namba 9 ukurasa kwenye maelezo ya huo mlango unaosema adabul ghusli, maneno yanayosema wal faridhatu min jumlati dhalika kullihi an-niyatu. Hapo ndo tunaendelea. Alitufundisha huku juu al-Imam al-Ghazali namna ya mtu anavyotakiwa kuoga, kwamba kabla hajaoga achukue maji yake, ende katika eneo la kuoga, aanze kuosha viganja vyake au mikono yake kwanza mara tatu, kisha aondoe uchafu uliomo ndani ya mwili wake, na baadaye atie udhu kama ule udhu ambao mtu anatia kwenye swala, pamoja na zile dua zote ambazo alizotufundisha zinazosomwa kwenye kutia udhu kule. Na akasema mtu atapoanza kuoga yajitahidi miguu yake aiweche mwisho, kwa sababu anaweza akawa anayapoteza maji bure, na hili tulisema inategemea na mazingira kama tulivyokusha soma huko nyuma. Na asema mtu amimine maji kichwani kwake mara tatu, na huko amenuia kuondoa hadathi, alafu upande wake wa kulia mara tatu, kisha upande wake wa kushoto mara tatu, na ajisugue sehemu yake ya mbele na sehemu yake ya nyuma ya mwili, na huko anaziasua nywele zake pamoja na ndevu zake, na maji hakikisha yanafika kwenye makunjano ya mwili wake. Sasa anaendelea kusema walfaridhatu, na faradhi, yani mambo ya lazima, min jumlati dhalika kullihi, katika jumla ya hayo yote au yote tuliyosema hapo ya lazima au mambo ya faradhi, anasema ni aniyatu, nia, ni kutia nia. Si lazima mtu kutia udhu, si lazima mtu labda kuosha viganja vyake kwanza mara tatu, si lazima. La lazima anasema ni kutia nia ile ya kuoga. Kwa hiyo kama unaoga janaba utie nia kwamba ninaondoa janaba. Kama mwanamke anaoga hedhi atie nia kwamba anaondoa hedhi. Kama anaoga nifasi atie nia kwamba anaondoa nifasi. Hili ndio jambo la lazima. Kwa anasema wal faridhatu, na faradhi, min jumlati dhalika kullihi, katika jumla ya hayo yote ambayo tumeyaeleza hapo juu, anasema la faradhi au jambo la lazima, aniyatu, ni kutia nia. Jengine wa izalatu najasa, na uondoaji wa najis. Ikiwa ndani ya mwili wake mtu, tunasema anatakiwa aondoe najis, na itategemea ni aina gani ya najis. Ikiwa ni najisi nzito, kwa mfano ya mbwa ama nguruwe, maana yake ifuate kanuni ile ile ya uondoaji wa najisi ya mbwa na nguruwe. Otherwise, yani vinginevyo, ikiwa mtu hakuondoa kwa mfumo ule wa uondoaji wa najisi ya mbwa na nguruwe, hata kama atajiona ameoga, atambua bado hajatahirika, kwa sababu katika kuoga ni lazima mtu aondoe najisi. Kwa hiyo inategemea ni najisi ya aina gani na namna gani inaondoshwa. Tayib. Kwa anasema wa izalatu najasati, na uondoaji wa najisi ni jambo la lazima pia wakati wa kuoga. Chengine wastiabu albadani, na uenezaji wa mwili bilghasli, katika kuosha ule mwili. Itakuwa mwili wako wote ueneze maji kuanzia kwenye nywele mpaka vidoleni, uhakikishe mwili umeroa wote. Hayo ndiyo mambo ya lazima wakati wa kuoga. Yale mengine yote si lazima sana.
Bali lakini ndo anapelekea ukogaji uliokuwa mzuri, na ndivyo alivyokuwa akikoga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa anasema wasiabu albadani, na uenezaji wa mwili, bilghasli, katika kuosha. Wa min alwudhui, na katika udhu, mambo yaliyokuwa ya lazima unapotia udhu ni ghaslul wajhi, kuosha uso. Uhakikishe unapotia udhu umeosha uso. Yengine walyadaini, na kuosha mikono miwili, nalo hilo ni la lazima. Lakini ma'al mirfaqaini, pamoja na mirfaqi mbili, kwa maana kwenye vifundo hivi tunaita sugudi au pepsi au jina lolote au kiwiko. Kwa hakikishe mtu maji yamefika mpaka hapa anapoosha mikono. Kwa anasema wa minal wudhui, na katika udhu mambo ya lazima ni kufanyaje? Ni ghaslul wajhi, kuosha uso, walyadaini, na ukoshaji wa mikono miwili, lakini ma'al mirfaqaini, pamoja na viwiko viwili, yani hizi mirfaqi mbili tulizozionyesha. Chengine wa mashu, na upangusaji baadhi rasi, wa sehemu ya kichwa. Unapotia udhu inatakiwa sehemu ya kichwa uwe umeipangusa nayo, si lazima kichwa chote. Yengine wa ghaslu rijlaini, na uoshaji wa miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na vifundo viwili, yani macho ya miguu uhakikishe ndio maji yanafikia mpaka mule. Wa ghaslu rijlaini, na uoshaji wa miguu miwili, ma'al ka'baini, pamoja na vifundo viwili. Maratan maratan, mara moja moja tu, si lazima kutia mara tatu tatu. Hata ukiosha mara moja tu, basi kama kile kiungo kiliroa chote, utaambiwa udhu wako umeingia. Lakini kwa mfano hakikuroa chote, maana itabidi uongeze. Ile unayoongeza itakuwa si ya sunna, bali inaenda kamilisha ile ile ya kwanza ambayo ilitakiwa uwe umeroesha. Tayib. Kwa anasema wa ghaslu rijlaini, na uoshaji wa miguu miwili, ma'al ka'baini, sambamba na vifundo viwili, lakini maratan maratan, mara moja moja tu ndio jambo la lazima, ikiwa vitaroa vile viungo vyako. Ile kutia mara mbili mara tatu ni katika mambo ya sunna. Tayib. Lakini haya yote ma'a niyya, sambamba na nia. Maanake kama itakuwa uliosha uso, uliosha mikono, ulipangusa kichwa, uliosha miguu, lakini hukuweka nia wakati unaosha uso, udhu utakuwa sio, utakuwa umeosha kama vile ambavyo ulikuwa na majasho, una tope tu umepangusa mwili wako. Lakini ili uitwe udhu, iwe ma'a niyya, sambamba na nia. Kwa maana ulipoanza kuosha uso wako pale ulitia nia ya kutia udhu, hapo ndo utahesabika udhu umeingia. Na hayo ndiyo mambo ya lazima wakati wa kutia udhu. Kwa mtu anapokoga josho, lile la janaba, lile la hedhi, lile la nifasi, ndo nidhamu inatakiwa itumike kama hivi. Alafu akasema na jambo jingine la lazima katika udhu wa tartib, na mpangilio. Maana yake uanze viungo kama vilivyopangwa, uanze uso, uje kwenye mikono, uje kwenye kupangusa kichwa, uje kwenye kuosha miguu. Usije ukarukiza. Maana mfano uso hujapata vizuri, umeenda mikononi, itakuwa udhu bado, itabidi urudi tena kwenye uso, halafu na mikononi urejee tena. Tayeb, kwa watartibu na mpangilio. Wa maadaha, na yasiyokuwa hayo, yani ukitoa haya tuliyosema ya faradhi hapa kwenye kuoga na kwenye udhu. Wa maadaha, na yasiyokuwa hayo, sunanun muakkadatun, ni sunna zilizokokotezwa, yani ni sunna zilizosisitizwa, si lazima, lakini ukiyafanya utapata thawabu na itakuwa ule ukogaji wako ndio umeufanya kwa vizuri zaidi. Lakini anasema wa maadaha, na yasiyokuwa hayo, sunanun, ni sunna muakkadatun, zilizokokotezwa. Fadluha, fadhila zake, kathiratun, ni nyingi. Ukifanya vile utapata fadhila nyingi, au mambo ya sunna ambayo tumeyafundisha kwenye kuoga yale tokea mwanzo. Wa thawabuha, na malipo yake, jazilu, ni makubwa. Allah atakulipa malipo makubwa ukiwa utachunga hizi nidhamu za ukogaji, kwa sababu bado ni ibada. Ule kuoga ni ibada. Kwa kama utafuata ile nidhamu aliyofundisha Mtume swalla sallam ya ukogaji, hata kama si ya lazima mengine, lakini ukiatia na yale yatapelekea ile ibada yako iwe imekaa vizuri zaidi. Wanasema wa thawabuha jazilun, na malipo yake ni makubwa. Walmutahawinu, na mtu mwenye kudharau, biha, sunna hizo, khasirun, amekula khasara. Maana wako baadhi ya watu unaweza ukamfundisha huko gaji, Kwa ukamilifu wake. Akasema lakini hayo sasa umetuambia ni sunna. Ndiyo sunna. Kwa hiyo basi mimi ndio siyafanya, utakula hasara. Na vitu ambavyo unavijua vina faida, halafu unasema si lazima, utakuwa huo ni wazimu. Wape mfano, barabarani kunatolewa sadaka, si lazima wewe kwenda kuchukua, lakini useme basi mimi sendi kwa sababu mambo yenyewe kumbe ukitaka uende, usitaka usende. Lakini utambua una akili timamu, 200,000 ukaiwache kwa sababu ya kutoka hapa kwenda pale kwenda kuchukua tu, tutakudharau na tutakwambia akili zako haziko sahihi. Kuna haya kwenye mambo ya ibada, ingawa hatuzioni hizo thawabu na nini, ikiwa utayapuuza utakuwa umekula hasara na akili zako pia zitakuwa hazikukaa vizuri ikiwa unafikiria vizuri. Maana lengo la kufundishwa ni wewe ukafanyie kazi kile ambacho kitakusaidia huko mbeleni unakokwenda. Kwa hiyo huko gaji, ingawa Sheikh kasema yaliyokuwa sio hayo ni sunna, lakini mwisho ndo anakuambia fadluha kathir, fadhila zake ingawa ni sunna ni nyingi sana, wa thawabuha, na malipo yake adhimu, ni makubwa. Kwa ukiambiwa hivyo maana yake nini? Anakusisitiza na hayo usiyawache, ingawa ni nini? Ni sunna. Walmutahawinu, na hapa ndo anasema zaidi, na mwenye kuyadharau hayo ya sunna. Walmutahawinu, na mwenye kuyadharau biha, hayo mambo ya sunna, khasirun, huyo amekula khasara. Bali yani licha ya kula khasara, huwa mtu huyo biasli faraidhihi, katika msingi wa faradhi zake, mukhatirun, vile vile uko hatarini. Ikiwa una tabia ya kudharau ya sunna, bila shaka hata faradhi pia unaweza kuzidharau. Tuchukulie mfano mwanamke katika mapishi yake, umempelekea tungule, umempelekea nyanya, sijui zile chungu. Wangesema kwa sema tungule tujaanza kubabishana. Kuna nyanya tamu na chungu kwa lugha nyinginezo, lakini kwetu ni tungule na nyanya chungu. Umempelekea chumvi, umempelekea viungo vyote kifupi vya mchuzi, lakini yeye tabia yake anakutilia tungule moja mathalan, anakutilia labda nyanya chungu mbili ama tatu. Kifupi hatii vile viungo kwa ukamilifu wake. Ikiwa ashaanza kudharau dharau hivi, kuna siku samaki pia hajimtie, ambayo ndio kiungo kikubwa kwenye mchuzi. Bila samaki hachendi. Yamkuta yule samaki uko wapi? Mimi nimewapa paka leo na tabu hata kumtia ndani ya mchuzi. Mimi nimeenda nunua samaki kwa gharama yote niliyonunua. Wananiambia samaki umeenda kuachia paka. Kwa sababu tabia yake kudharau dharau. Kwa kile cha maana pia atakuja sema. Mwisho hata ule mchuzi bila shaka hauwezi kulika bila ya chumvi. Anaweza kusema mna leo si hata chumvi, namtilia samaki wake, namtilia viungo vyake vyote kwa chumvi siti. Atakuja kufanya chakula usikile kwa sababu bila chumvi hacheni. Maana yake ashakuwa na tabia ya kudharau dharau. Kwa unapodharau hata kwenye ibada yale ya sunna, mwisho anasema Sheikh hata yale ya faradhi utakuja kuyadharau. Tayeb, kwa anasema bali huwa mtu huyo bi asli faraidhihi, katika msingi wa faradhi zake, mukhatirun, atakuwa yuko hatarini. Maanake pia anaweza kujadharau mambo ya faradhi. Alafu mwisho Sheikh akatoa natija akasema fa inna nawafila, kwani hakika hizi sunna jawabiru, ndio viunganishi lilfaraidhi, vya mambo ya faradhi. Yani kadri unapofanya mambo ya faradhi halafu ukafanya na sunna, zile sunna ndo zinaenda unga mle ambamo wewe ulisahau au labda ulifanya kwa makosa kwenye yale mambo yako ya faradhi. Kwa mfano swala, umeswali adhuhuri faradhi, lakini ndo swala zetu sisi mawazo matupu, na kila penye mawazo unaambiwa hutiliwi maksi pale pengo, mpaka akili yako itaporudi kwenye swala ndo utajaziwa. Sasa tujalie umeswali toka mwanzo alhamdu mpaka unakwisha, wewe umewaza dunia matu, mapengo mapengo mapengo, thawabu zako ni mule mchache mchache tu, labda kwenye tahiyat au muda wa kutoa salamu ndo akili zinarudi, kwa sababu unajua ndo unatoka ndani ya swala, au labda pale mwanzo wa kuingia ndo akili inakuwa imetulia. Sasa kama utakuwa hukuswali sunna, angalau unakule ukapata maksi tatu tatu zikajaziwa mlamba mwenye mapengo, bila shaka itakuwa ndo siku zote swala yako wewe butu, haina malipo makubwa. Lakini hizi sunna ndo zinaenda kujaza mle ambamo wewe ulifanya upungufu au ulifanya uzembe katika mambo ya faradhi. Kwa hiyo hata na kwenye kuoga huku Sheikh anatuambia ya faradhi ni haya matatu: ni kutia nia, kuondoa najisi na kueneza mwili wako kwa kuosha wote, sawa. Lakini na kuna kutia udhu kabla, kuna kuosha mikono kabla, kuondoa uchafu ndani ya mwili wako kabla, kuwasua ndevu zako. Kifupi yale yote aliyotufundisha huku nyuma inatakiwa mtu anapooga awe anayachunga. Kwa sababu gani? Anasema fa inna nawafila, kwa sababu hizi sunna jawabiru, Ndio viunganishi lilfaraidhi, katika ibada za faradhi. Na hapa inshallah ndo utakuwa mwisho wa mlango wetu wa adabu lghusli. Tutakuja kuendelea kwenye adabu atayammum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.